Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Pia nikukumbushe tuendelea kucheza michezo ya kasino ya PMBet ili uweze kujishindia fedha, magari na zawadi kemkem na kadhalika. Magari kama Nissan X-Trail, Toyota Harrier pamoja na fedha. Cha kufanya ni kucheza kuanzia shilingi 500 na kuendelea. Tembelea website ya www.pmbet.co.tz ili uweze kujisajili pale.
Haya maandamano yametuathiri kikubwa, kwa sababu paka unavyoona hii hali ambayo unaiona kabisa, hakuna hata watu katika hili soko. Ni kwamba biashara imekuwa ngumu kwa sababu watu wanaona watapoteza pesa zao, na bado bei imeshuka, kwa sababu viwanda kule nadhani wamefunga au ni kususia biashara. Kwa hiyo hapo sitafahamu imekaa namna hiyo. Ili hatujui serikali yetu ina njia gani mbadala, kwa sababu wao wanasema wataanza kununua mahindi na utaratibu wao nadhani kama wa kununua mahindi kama wanavyonunua miaka yote na nini, mara nyingi inakuwa ni kama kumwokoa mgonjwa labda hospitalini. Maanake sasa hivi sisi ni wagonjwa, tutashukuru angalau wakulima wetu wapate hata mafanikio.
Mohamed Ahmed, natokea Mombasa na ni mnunuzi wa mahindi. Matatizo huko yapo mingi kwa sababu pia magari njiani zinachomwa, unaona, na Kenya kwa jumla sasa hii bei imeanguka ya mahindi, unaona. Sasa na Tanzania bei bado ipo juu. Hiyo ndo changamoto ya sisi kununua mahindi hapa sokoni, unaona. Changamoto si maandamano, changamoto ni kwetu Kenya tu bei imeanguka, na huku kidogo bado bei iko juu.
Lea Eric Maanga ni mfanyabiashara wa Holili, biashara ya mazao. Kweli kuna changamoto ambazo ni kubwa zilizojitokeza upande wa Kenya kwa ajili ya mapigano. Maandamano yanayoendelea yanafanya kwamba hata biashara huku inakuwa hamna, kwa sababu hata wale wanunuzi ambao walikuwa waje huku waje wanunue mahindi wanakuwa hawawezi kuja kutokana na maandamano yaliyoko huko. Pia kutokana na maandamano pia hata chenchi huwa wanadai pia inakaa vibaya kwenye viwanda, mitambo hali inakuwa mbaya, wanasema hata wakija kununua mahindi huku hamna chochote wanachokipata. Kwa hiyo biashara kwa upande wetu imetulia, hamna biashara, na hata wafanyabiashara wa huku kwetu Tanzania tunapoleta mazao mashambani, tunapofikisha sokoni tunashindwa jinsi ya kuuza, tumuuzie nani? Tunahangaika na huku huku ndani ya Tanzania, ndani ya masoko ya ndani, kwenye viwanda na maeneo mbalimbali, labda chakula cha kuku na nini. Lakini kwa kweli kwa upande mwingine biashara ya mazao tumekosa wateja wa kuweza kuwauzia.